Hivi Angel, mimi sijaelewelewa pale kilichotokea.
Alafu mama, mimi sio Angel. Mimi ni Epi mwanao.
Kuvurugwa mwanangu. Unajua kuvurugwa, nisamee tu bure. Haya, naomba niambie. Manake yale matatizo alionikuta, kichwa ghafla tu kikaanza kuuma, hata nilivyopoteza fahamu sijui. Najikuta niko chini na wewe umefika. Sasa pale nimeamka amka vipi?
Mimi nilikuwa natoka huko kwa kina Amina. Kufika pale nikakuta umedondoka chini, watu ndio wamekujalia vile, nikauliza kisa nini, ndio akaniambia umedondoka, sio ulikuwa unatoka wapi mwenyewe.
Sasa na yeye kuniponyesha umewezaje? Au na wewe ndio umeshajiunga kwenye machama ya uchawi?
Mama, leo tu nikuelezee ukweli.
Ehe.
Mimi nilienda kujiunga kweli katika kile chama cha kichawi.
Eh? Mwanangu, umeenda kujiunga kukukataza kote kule? Ehe, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kweli nimeamini. Unataka kufuata nyao za babako.
Lakini mama, mimi nataka kulipiza kisasi cha babao.
Unalipizaje wewe kisasi cha babako? Haya, nielekeze jinsi ya wewe kulipiza kisasi kwa babako. Naomba nielekeze leo nielewe.
Kwa hivyo mama, utaniona mimi sina uwezo, lakini mimi nina uwezo mkubwa sana, na kuna mtu nyuma ambaye anaweza kunisimamia kwa kila kitu.
Huyo mtu gani anaweza? Hivi utamweza yule mzee? Mzee Kiponza nyinyi mnamweza nyinyi? Wamemshindwa watu na watu. Kamshindwa baba yako mtu mzima, umweze wewe mtoto mdogo?
Ndio tunatafuta mzizi wa mzee Kiponza, nguvu zake zilipo. Tukiupata huo mama, tunammaliza kama tulivyomaliza Mwaki.
Aya, una ujasiri gani? Nataka niujue wewe ujasiri uliokuwa nao.
Nataka nikuoneshe.
Nionyeshe. Ha! Epi? Epi mwanangu, sasa umeenda wapi? Ai! He, Epi. Wewe mtoto mbona una balaa? Ni Epi kweli mwanangu nilokuzoea au?
Ndio mimi mama.
Mm. Ai!
Wewe uko uamini?
Mbona unaletea mambo makubwa haya?
Ndio mimi mama. Hasa hapo umeamini?
Nimeamini lakini mwanangu naogopa.
Wewe mama usiogope. Mimi wale wote naweza, ule mzee Kiponza na ukoo wake wote nitasambalisha wote.
Haya, mimi nakuombea heri. Hiyo kazi unaifanya ikamilike. Ila kama unaingia kwenye uchawi, hapa kwangu sikutaki.
Haya bwana, lakini mama mimi njaa inaniuma bwana.
Ndio twende ndani tukapike. Mimi sina hata muda, nafika ndani naenda kulala kwanza, hata sijisikii vizuri mimi.
Haya.
Ina maana hata huyu mtoto ni mchawi au kuna nyuma ya pazia? Hapana, hapana. Ngoja.
Usiniogope.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu mwema, nimekuja hapa kukusaidia kwa sababu mzee Kiponza alikuwa anakufuatilia.
Mzee Kiponza?
Ndio mzee Kiponza. Kwani unamjua?
Ndio namfahamu.
Basi mzee Kiponza alikuwa anakufuatilia na mtu mbaya sana. Nachotaka kukusihi dada yangu, usipende kuzurura zurura katika huu mtaa. Maana huu mtaa ni hatari sana. Usipokuwa na kinga utakuta mambo mabaya sana.
Nimekuelewa dadangu, asante.
Sawa, usijali. Umeelewa?
Cheva tucheva.
Cheva.
Cheva tucheva.
Cheva.
Cheva tucheva.
Cheva.
Cheva tucheva. Cheva. Haya, asante. Sasa nadhani mnaona tulivyoelemewa huko mtaani, hali imekuwa sio shwari, tumekuwa tuna ugeni, hata watoto wadogo wanatusumbua. Sasa nimeona leo nije tumkabidhi na huyu mwenzetu kwa mkurungu, Lakini pia niombe niongezee nguvu, maana hali imekuwa sio shwari. Haya jamani, sababu tunashirikiana kwa mengi, kila jambo na kazi zake anaonekana anazifanya. Sawa. Haya, sasa samahani, ngoja nimwite Mkulu ili tujaribu kuongea naye. Mkuu, Mkulwa, nakuita kwa mara ya tatu. Mkuu, vijana wako tuna shida, hali imekuwa sio shwari. Njoo ili uweze kutatua shida zetu. Karibu.
Nimeitikia wito wako kijana.
Sawa
Nimefika kiongozi wako.
mkuu, najua ulinipa nguvu za kutosha, lakini kwa hali ya sasa hazitoshi kwa sababu kuna ugeni, na ugeni umekuwa ukinisumbua kweli kweli. Mwisho wa siku najikuta nadevela kama sina kitu. Kila jambo ninalolifanya hakuna kinachowezekana. Juzi juzi tu hapa kuna katoto nilikuwa nakafuatilia, kalivyopotea potea, na sio kashawi nakajua.
Nimeshakuelewa kijana. Nikiangalia vizuri, kuna watu wanafuatilia, kuna watu wanachezea. Sasa basi, nimeshafika, ondoa shaka. Oh, naona kuna ugeni hapa.
Huyo mgeni hana shida, tunashirikiana naye kwa mengi, wala sio mloho, na tunakula naye vingi, tunajisasamula wote. Hana shida kabisa.
Binti, weka mkono hapa nikuongezee nguvu. Siri!
Siri.
Siri!
Siri.
Vijana wangu, vijana wangu, hii sehemu tuliopo kuna siri nzito sana.
Naam.
Nimeshasikia shida zako, naenda kuzitatua.
Sawa.
Sasa basi, naenda kukabidhi hii fimbo. Hii fimbo ina nguvu sana.
Sawa.
Hii fimbo ina nguvu sana. Usije ukafanya mchezo. Hii fimbo utafanya chochote unachotaka wewe. Ukitaka kugeuza watu panya, paka au nyau, ni wewe tu. Umenielewa kijana?
Asante.
Sasa basi, naenda kukabidhi hii fimbo.
Sawa.
Neno ya ngonja kuimbagila na waita wazee wangu wa mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Kijana, nakabidhi hii fimbo.
Naam. Asante.
Masharti yake, maagizo yake yafuatilie kwa makini. Usiende kufanya mchezo. Siku ukifanya mchezo unaenda kuuawa.
Asante.
Tunakula nyama.
Asante.
Siri!
Siri.
Siri!
Siri.
Mimi naondoka.
Sawa. Jamani, watanikoma. Mbona balaa? Watako?
Watakoma.
Sema tena watako?
Koma.
Haya. Sasa jamani, sema watako?
Watako.
Watako?
Watako.
Sasa ili kufanya testi tunasafiri na hii leo. Nikipiga chini wote tunapotea.
Napotea.
Haya, napiga chini 1 2 3.
Yaani yule msichana ananiona bwege sana kumpenda. Nimeonesha mapenzi ya dhati kwake, lakini wapi? Au mpaka nimuoneshe mapenzi ya Kihindi kina Shahrukh Khan. Lakini ngoja nimuite dada, labda atanipa ushauri. We dada na, dada na, come here. Yani da Nimekuja ndugu yako na shida sana. Hivi Amina ananichukuliaje mimi? Nimempelekea hadi mpengo wangu, lakini bado mapenzi yake kwangu bado. Au nimuoneshe mapenzi ya kina Sharukani?
Subiri. Sijakuelewa.
Mimi nampenda sana Amina.
Yaani wewe unampenda Amina?
Of course.
Vai! Emjao. Una majibu Firauni.
Kwani kuna baya lipya?
Wewe sasa wewe naona wewe sasa utakuchokonoa moto.
Vipi tena?
Sikiliza upumbavu wake.
Awa vipi?
Dada yangu Vai, nimewaiteni hapa. Nina shida kubwa sana. Amina ameingia ndani ya moyo wangu. Usiku silali mimi, nakesha kama popo. Lakini hisia zangu bado nazichezea. Nimempelekea hadi mpengo wangu.
Wewe unampenda Amina wewe? Baba sikakataza mapenzi wewe. Au
Mwambie wewe. Hivi wewe kabisa unamjua mzee Kiponza katika kundi letu sisi. Hakuna mapenzi. Hakuna malavidavi, hakuna kuchikuchiotae. Upo? Sasa wewe unataka kuanzisha jalamba. Mimi nakwambia aje? Yaani bora uachane na hayo mambo. Yaani bora uachane kabisa ndugu yangu. Yaani bora uachane.
wewe unatafuta kesi.
Hey.
Kwa hiyo dada zangu nimewaita hapa mnipe ushauri au mje kunichamba.
Ushauri tunakupa na kuchapa tunakuchapa.
Yaani nilipanga ninunulie hadi kitopu cha kwenda wapi Kawe Beach Dar es Salaam. Hii ni 101.5 Times FM, lakini wapi?
Kwa mimi naonekana ongea pumba. Wewe ushauri wetu ndio huo, kama hutaki basi.
Ah, nendeni.
Ondoka bwana.
Nenda, huna ushauri wowote wewe.
Nenda huko.
Ah, dada gani wewe, nitakutenga.
Na